Baadaye nikamwambia mume wangu, lakini tusifanye jambo huyu mama akatoka. Yaani kwa kweli hakimu baada ya kuzungumza vile, ngana ngamtebia hakimu. Yaani mimi kama mimi, kesi kama hii mimi sitaki iendelee, maana huyu ni kama mama yangu mimi. Na hakimu, acha tu nikwambie kitu kimoja. Huyu mama hata kama ukisema aende kule, familia ndio inamtegemea yeye. Ngana mtoto wake yule Wambura ndio tumeshazika, ndio alikuwa mkubwa akihudumia hii familia. Na kama Wambura tayari amesha kwenda, na huyu mama ndo atakuwa aendelee kutunza ile familia pale. Lakini hakimu akaniambia, ngana Anita, tumeshazungumza jambo kama hili, ngana mama yako nimepunguza hiyo miaka yote, ngana imebakia miaka miwili. Na hiyo yote kwa sababu tu umesema kwamba hutaki kesi wala hutaki huyu mama akulipe. Lakini yote nilikuwa nimeomba funzo ili adabu imuingie. Na ujue tu kwamba mahakama yenyewe hii imekuheshimu. Na ngana mimi nimeamua tu kukuheshimu kwa sababu wewe umeonekana ni mtu mzuri ambao hutaki mambo mengi na umesema huyu ni mama yako. Lakini huyu mama miaka ambayo alikuwa nimetwanga yeye ilikuwa hataki kupungua hata mwaka mmoja. Ngana alikuwa anataka aende akatumikie yote. Lakini kwa kweli baada ya pale nikaona hakimu yuko sawa, sikutaka mambo mengi sana. Ngana ikabidi mimi nitoke pale. Ngana tumetoka na ndugu zangu wengine kule nilipofika kukutana nao. Ngana baba kule akaniambia kwamba sasa Anita, ngana mama yako ameenda na hali yangu unaona hii hapa nyumbani, ngana hakuna chochote kile. Hawa ndugu zako nitaishi nao vipi? Nikamwambia ngana baba, nimejaribu kubembeleza yule hakimu lakini ngana hakimu amekataa kata kata, amesema ngana huyu mama atakwenda akatumikia hata miaka miwili. Lakini nikamwambia wacha ngana nifike kwanza kule kwangu. Ngana nikaongea na mume wangu kwamba jambo kama hili tulifanya nini? Kama mama basi ataweza kutoka, ngana atatoka. Lakini namba ya yule hakimu ngana nimechukua. Na kwanza nitwangie simu ngana nijue kwamba anaweza kutusaidiaje ngana mama akatoka. Basi kweli ngana pale nikatoa senti kingine ngana nikampa baba pale, nikamwambia baba hiki kitakukizi kwa hali hii iliyopo kwa sasa hivi, ngana hata niende kwanza kule. Ngana hata nifike nimtebi chacha, ngana kama atakuja huku hautoangalia mtu mwingine. Ngana kumbuka kuna wengine kule kizingani kule wameenda mpaka mchangani, hata wamekaa tu kule, lakini kazi wanaokuwa wanaifanya kule ngana ni kazi zingine za ovyo ovyo tu, ngana ni umaraya, hakuna kingine. Mtu anatoka na kwenda kuvua kirudi, ngana akifika hela yake yote ngana inaishia kwenye umaraya. Ngana hatemera maro. Yaani kitu kama hicho ndio kikiwa kinafanyika kwa wale watu wengine. Japo kuna wenyewe ngana walikuwa ni majirani tumekuwa nao tu. Ngana kuna ndugu yetu mwingine ngana alikuwa anaitwa Vita. Yaani kama huyu Vita ndio anataka tangu kipindi kile alikuwa anamuona kwenye haya mambo haya. Alikuwa hataki kusogea kabisa, yani yuko kivyake vyake tu anafanya vitu vyake vyake vyake. Ngana hata kujua kama dada yake na chisente haje huku. Kaona Vita yeye anapita mambo yake tu. Yaani ngana Vita. Wewe mbona mambo yako anakuwa kama hili jina lako jinsi ilivyo tu, kuna wewe ngege Vita Vita Vita, umekuwa ni Vita ngao una Vita unaenda. Basi mimi nikawa nimeaga baba pale. Niaga na wale ndugu zangu wengine ngana na wadogo zangu. Ngana nikachukua mtoto wangu yeye nikaweka kwenye mgongo. Tukaanza kuondoka ngana kuna watu wangu walikuwa wamekuja kama watatu pale. Na ile fiber tukawa tumechukua ngana tumerudi nao kule. Lakini tumefika kule ngana nikakuta mume wangu ndo yuko tayari ngana anasaidia Shasha kuendesha hizi biashara iende vizuri. Hiyo mtangazaji, unajua mambo kama yale yaliokuwa yanafanyika. Ngana mimi ningekuwa ni mtoto wa kiume, yaani kila kitu ningekuwa nimeshaweka sawa. Lakini kwa sababu nilikuwa ni wa kike, ngana nikaa najiuliza hawa ndugu zangu ina maana hawaoni kwamba dada yuko katika hali kama hii. Dada sasa hivi hejisenti kama kunacho hanacho. Kwa nini ngana wasisogee karibu hapa karibu? Ngana hata tukae chini tuzungumze ngana dada. Wewe hejisenti kwako kiko kingi. Tunafanya nini na sisi tupate kujikwamua ngana kama moja kutafuta huku tulikuja kutafuta wote. Lakini jambo kama hilo ndugu zangu walikuwa hawana. Ngana kidogo Shasha nikaona amekuja kuanza kuelimika. Tangu kipindi kile nimemwachia pale ngana nikaona akaniambia dada. Ngana hichi senti kinu umenipa kama mshahara, ngoja niende kule nyumbani nikanuka kiwanja. Na mimi hata nikute nimeweka weka kabuma kapa. Nikamwambia ngana Shasha hilo wazo zuri. Na mwa Chacha hichi senti nikampa na kingine tena ngana nikamwambia Chacha, nitakuwa na hichi senti kingi kinu hedi. Utaha ukifika nyumbani pale ukimaliza kununua kile kiwanja, weka na msingi. Ukirudi huku kija kwanza kuzungusha ngana biashara yako taratibu, unakumanya hichi senti baadaye unanyanyuka unaenda. Utaweka boma mwisho wa siku umeweka na bati.
Lakini ukisema hivi ufanye kama neno unaofanya hawa ndugu zetu wengine ngana chacha hatuwezi kufika mbali ngana hizi mali unazoona hapa kama ni za kwangu, lakini kumbuka mimi na mume ngana huyu mwanaume ipo siku anaweza hata kukimbiza mimi. Tutakimbilia wapi? Ngana kama kule nyumbani kile kijumba nimejenga pale ni kile tile unachoona. Kwa kweli Shasha alikuwa ni mtoto mzuri. Ngana baada ya kumzuia mambo mengine kufanya, nikaona Shasha anaanza kufanya vitu vyenye maendeleo. Basi tulifika pale nyumbani nikakaa siku ya kwanza, ngana siku ya pili, ngana nikabidi nimtemele simu hakimu, ngana kwanza kumuulia kumwambia hakimu kwamba ngana hakimu, huyo mama unavyoona bila ile familia kule mama haendi popote pale. Ngana lakini sasa cha ajabu ngana ameenda huko sasa hivi ile familia kule inakuwa inasumbua mimi huko kwamba ngana nimeenda kutelekeza mama yao nimeacha jela. Ngana hakimu, kwa nini usibadilishe tu hii kesi ngana ukaita huyo mama tukafika hapo mahakamani ngana mambo tukayamaliza na huyo mama hapo kijijini ngana asionekane hata nije nikae naye huko. Kwa kweli hakimu ile jambo aliloona akaona kama ngana nimefanya jambo zuri. Ngana yule mama akaenda tena kule ngana ita akakata rufaa. Akajua hakimu jinsi alivyotengeneza kesi yenyewe ngana akamuita yule mama kule ngana hakimu akanipa milioni 2. Lakini hilo jambo kama hilo ngana mume wangu hakutaka kabisa. Yule mama kwa kweli ametoka pale mahakamani ile siku ile akaonekana kama amerudisha tena ile ngana jela, lakini jela hakurudi yule mama. Lakini baadaye wakaja akamrudisha usiku usiku ngana akachukua yule akaja akaweka kwenye fiber ngana wakaleta kule na kukaa. Ina maana yule mama akawa amekaa kwa kujificha. Ngana hakimu akaniambia hataki kuonekana katika mazingira ya watu wanaokuwa wanamfahamu, maana tayari wanajua kwamba imekula miaka, hata kama ni mtu aliyekuwa amekata rufaa, lakini hiyo kesi mimi nimesha hukumu, sitaki kuonekana mbaya kwenye kazi yangu. Ngana hakimu alijua mwenyewe alivyofanya, kama anakula na bwana jela, ngana anakula na watu wengine, anakuwa anajua yeye mwenyewe. Kwa kweli mama ngana alikuja pale nikakarisha pale pale nilipokuwa nakaa mimi ngana nikamwambia mama, haya mambo mengine umeyataka mwenyewe, lakini naona mimi jinsi roho yangu bado ilivyo. Yaani wewe umenifanyia mambo ya ajabu, lakini ngana bado nimekutoa tena jela, ngana nimekuleta hapa kwangu uje ukae na bado maisha mengine yaendelee. Ngana ukitoka hapa hiyo familia yako kule ufanye biashara, huo unahudumia familia kule, ngana baba ngana na wale watoto wengine. Ngana bila wewe wafanye lolote lile. Kwa kweli mama akaniambia ngana mwanangu Anita, kweli nimekubali ngana wewe ni mtoto mzuri. Ngana naomba unisamee, unajua wale watu walikuja wakanidanganya danganya pale ngana kwa sababu mizigo imeenda. Basi wangana wakasema kwamba eti nikuletee tu polisi ngama nikushtaki utanilipa tu. Lakini ngana sikujua kwamba wewe una nguvu kuliko kiasi hiki. Nikamwambia ngana mama, utashtaki mtoto wako ngana mimi ni mtoto. Yaani mimi kama ona kama ni mtoto wako ulitoa tumboni. Kwa sababu nikitoka huku, safari ya kwanza nikifika pale kijijini ngana nakanyaga ndani kwako. Ngana nikitoka nyumbani kwako pale kwetu naenda kuangalia nani zaidi yule mtu ambaye nimempa akae pale. Hakuna mtu. Ngana nikifika hapa nyumbani, hapa ndio nyumbani. Ngana nimekulia hapa, ngana natoka pale nakuja hapa kucheza na Wambura. Tukitoka hapa tunaongozana na Wambura tunaenda shule. Ngana tukifika shule mimi na Wambura unga tunatoroka pamoja. Ngana tunaenda kujibiza tuko pamoja. Ngana mambo mengi kanifundisha Wambura, ngana mama. Siwezi kufanyia wewe jambo baya kwa sababu najua ni mama yangu. Kwenye huu ulimwengu ngana nimebakiza wewe. Kwa sababu hata tuko na moja cha kuona kwamba kaja hapa ndugu wa mama kuja kuulizia kama ngana namuulizia Anita. Wala ndugu wa baba shai kuona na kuja hapa akapiga akasema ngana gari ndabutebi ndatafuta Anita hakuna. Kwa kweli ile mama alilia. Ngana mama alilia mpaka akatoka pale akaenda kwenye kaburi la Wambura akafika akalala akalala tuta. Kwa kweli niliona huruma. Yaani moyo wangu kwa kweli ukaanza kunyasa nyasa ngana nikatoka pale ngaenda nikamwambia ngana mama, hayo mambo yameisha isha, ndio maana mimi nimefanya juu chini mpaka nikatoa wewe kule jela. Tacha wikale mambo mengine yaendelee. Ngana maisha haya yapo hapa hapa mama. Ngana wewe mimi sio kusamini ngana tasamini nani? Mimi natendea wewe yale mambo ngana hata Wambura angekuwa hai ngana angetendea wewe haya haya. Ngana siwezi kutendea jambo kinyume ngana kama mtoto wa kiume alikuwa unategemea ngana yuko pale ameshalala, mimi niende kinyume hapana mama. Mimi nitatendea lile jambo ngana kama hata Wambura angekuwepo yeye mwenyewe angekuwa anafurahi kuona kwamba dada anajali mama. Basi kwa kweli ngana mama akanyanyuka pale tukaondoka tukaenda tukaingia ndani. Ngana tumefika kule ndani tu. Ile dakika kidogo ngana naona mume wangu anakuja ngana amekunja sura nikajua huyu moya kwa moya amekasirika kwa sababu ngana alikataa huyu mama nisiende kutoa jela. Lakini baadaye nikapata kule chumbani mume wangu ngana nikamwambia ngana yule ni binadamu, kila mwanadamu ana mapungufu. Na kama mwanadamu ana mapungufu ngana tumeomba tusameheane. Huyu ni mama yangu. Ngana siku tunatoka mara ya kwanza ngana nilikupeleka nyumbani kwa huyu.
Isingekuwa nyumbani kwa huyu, ngana tumefikia wapi? Ngana hata siku ile wewe kama bomu zimekutoka ukasema kama bomu zijakutoka, ngana ilikutokea bomu ndani mwa huyu mama. Sasa ngana leo mimi nimtenge na kati nilijua kabisa naenda kutambulisha ambako ni nyumbani kwetu. Ngana siwezi kukupeleka sehemu ambapo kuna wazazi wangu wengine tofauti na huyu. Ngana kwa kweli nikaona mume wangu ile maneno kidogo imemuingia, ngana akawa mpole. Ngana akaniambia basi wacha akae hapa. Lakini akae hapo kufundisha biashara yeye, nikamwambia ngana atafundisha biashara kati kila kitu ngana mama anajua. Atafundisha biashara gani huyu? Yaani kwa kweli mtangazaji, yaani mambo mengine yale yalikuwa yametokea kule na mama yangu, kwa kweli niliona kama ile mambo ya kawaida tu. Kwa sababu mzazi siku zote anasema ngana mzazi hakosei. Nikaona tu mama ile jambo kama lile limefanya lile jambo ni kama vile karubuniwa tu na watu. Basi kwa kweli mume wangu alitoka, ngana nikatoka pale ngana nikamwambia ngana mama, wewe ikara hayo niende jikoni kwanza nikapike. Lakini kumbuka mama pale nyumbani ngana alikuwa ni mwenyeji, ameshakuja mara ya kwanza amekaa na mambo mengi ya pale ngana na hajua. Ngana mama akaniambia ngana Anita wangu, hem kaa kwanza upumzike mwanangu, ngana mimi nimeshakutesa sana. Ngana paka umekaa roka hapo kwa ajili yangu. Nikamwambia ngana mama, hata umetoka jela sasa hivi ngana wewe ni mama yangu, acha kaa hapo tu nikupikie. Ngana mambo mengine haya tu pata kuyasahau. Yaani kwa kweli mtangazaji, nilikaa na mama pale nyumbani siku 3. Sikuenda kwenye biashara, ngana biashara yote ile alikuwa anasimamia Shasha. Ngana kwa kweli nilikuwa nikikaa pale na mama, mambo ngana yalikuwa ni mazuri. Lakini siku moja ngana nikatoka pale, nikaenda kununua mbuzi, wakaja wakachinja. Ngana ile mbuzi wamechinja pale ngana kufanya kama vile kasherehe kumfanyia mama. Ngana nikachukua upaja mmoja ngana nikapeleka kwenye friji ndani nikapika nikaweka. Cha ajabu kesho asubuhi nakuja kuamka, ile nimeipika kwenye friji kufunua hivi. Ngana nakuta ile nyama haimo. Lakini hiyo tabia ngana alikuwa na mume wangu mara kwa mara, lakini mume wangu alikuwa hana tabia ya kupika kama nyama ile akikuta ni kubwa vile. Ngana akapika akachukua moja kwa moja ile yote. Kitu kama hicho ilikuwa ni hamuna, lakini siku ngana nikakuta upaja wote ule umeshaondoka kule ndani haumo. Leo jambo kama hilo lilibaki naumiza mimi kichwa. Ngana nikasema huyu mwanamke akija hapa leo tamuuliza kana kani kama kuchukua ngana nyama sangi kata kidogo tu akaenda kafanya jambo lake analotaka. Kila kaondoka na paja lote lile. Haribu rudi mwanamke ngana nabika ntabi wewe umechukua paja lote la mbuzi ngana muondoka nalo umepika kwenda kula tena umekula. Ngana umeenda kulia wapi? Maana nimeenda kwenye chumba chako mle mna nimeshazoea unalia mle ndani ngana nimekuta hata mifupa yenyewe tu haimo. Ngana mama yangu akaniangalia ngana akaanza kucheka akaniambia ngana umeenda kuangalia mtoto wako kwenye mdomo. Ngana nikamwambia kwani yule mtoto ameshaanza kula nyama ngana bado yuko vile. Akaniambia ngana kaangalia mtoto wako. Wewe mtangazaji. Ngana mtoto nimezaa mimi ile nimeenda kutupia macho yeye ngana nilitaka kukimbia. Ngana mtoto mdomo wote ngana umeroa damu. Nikasema mbe huyu mtoto ngana hamaanza kula nyama bado yuko hivi. Ngana yule mtoto wangu mtangazaji ngana nimenyonyesha miaka hiyo. Ngana desturi mtoto atakanyonya miaka hii miwili, lakini mtoto wangu nimenyonyesha miaka 3. Ipige hesabu miaka 3 hiyo, ngana mtoto meno mdomoni yako meno manne. Ngana hapa mbele na mawili ngana haya huku pembeni tu. Ngana mtoto wangu kusekera mtu ilikuwa ni hakuna raba kusekera mimi peke yangu tu mama yake. Ngana mtoto wangu naenda kutupia macho vile naona ile damu ngana anaanza kuseka mwenyewe. Nikasema mbe huyu kama ngana ameanza kula nyama bado yuko hivi. Hii tabia ya hii kwa kweli nilichanganyikana. Ngana katoka mule ndani kana kubata baba yake nikamwambia ngana baba, wewe umemwambia huyu mtoto wako ngana akachukue hii nyama yote. Hao umekula naye? Akaniambia ngana hata kama nimekula naye lakini na yeye amekula. Tangazaji, kuanzia hapo hilo jambo ngana mtoto wangu nianza kuona tahadhari. Ngana ni jini tayari. Ngana nimechanganya damu ya jini ngana na mwanadamu. Lakini ngana baba yake ngana anafanyia mambo yale mambo ya kichini chini. Lakini wale nimekaa pale wale naongea na yule mwanamume ngana yule mwanamume aligeuka akaniangalia akaniambia unajua hili jambo mimi napenda kukaa na wewe kwa sababu kwa kuona kwamba wewe ni msiri. Ngana hii mambo kufanya iwe siri yako. Ngana kama imekuwa siri yako ngana ndio maana mimi nafanya vitu vingi vizuri vizuri vinakuwa vya kwako. Ngana utajiri huu nimekupa wewe kwa sababu tayari unatunza siri hii.
Kwa kweli tunza siri hii mpaka mtoto wangu akue, ngana akianza shule, ngana mimi nitachukua mtoto wangu nipeleke sehemu nyingine. Ngana nikaona sasa huyu mwanamume anataka kunibanda kwenye kichwa. Yaani mtoto tuzae wote ngana mimi na wewe, ngana wewe uchukue upeleke sehemu nyingine. Kwa kweli mtangazaji, nikamwambia yule mwanaume, ngana huyu mtoto hapa hatoki. Yaani mtoto nizae mimi, ngana nihangaike na wale kule wengine wakana nipigia kelele siku hiyo niko kwenye ile ngana ile hodi ya kwenye meli. Ngana wengine wanakuja wanatema kelele. Alafu sasa hivi na wewe ufike hapo nyanze kuniambia kitu ti ni mtoto ngana akikuwa hapa, kwa sababu unajua kutunza siri, ngana nichukue huyu mtoto ngana nipeleke sehemu nyingine. Nikamwambia ngana huyu mtoto hapa hatoki. Wewe mtangazaji, wacha nikwambie ngana, unaona hii alama niliyo nayo hapa, ngana yule mwanamke alipiga kofi mimi ngana kwa mara ya kwanza, ngana nitemire kofi ya jini, yani ile kofi ilipiga ngani mpaka ngani zile kucha zikawa zimekwangua, ngana zikabaki harama kama hizi, ngana mpaka wale unaona hivi wanabaki kama vile kumbukumbu. Ngana yule mwanamume nikaona akatoweka pale, ngana akaenda. Lakini mama alikuwa kama vile mlangoni anasikiza yale mambo yalikuwa yakitokea pale. Maana ile mama tangu amekuja pale kile chumba, nilisha kumwambia kabisa ngana mama, hicho chumba hicho nimefunga siku zote hapa, ngana sija akapungua mtu akaingia humo. Hata kama ni wewe ngana kuingia kwenye hicho chumba siwaje ukafanya siku moja utakuja ukahangaike tena kuanza kuvunja hapa. Maana aliamua kutahadharisha mama hilo jambo, si unajua watu wazima, ngana siku moja sija akakosea akaingia mwana ngana akakutana vitu vya ajabu. Mpaka mwenyewe akachanganyikiwa. Yaani kwa kweli mimi kwenye kile chumba cha yule mwanaume tu, acha unaongea ukweli, ngana kuingia mule, ngana mpaka nikute tukio la labda ilitokea ngana nyama haipo. Au leo nimemwona kule chumbani ngana kwa baadaye tu nikaona kapotea. Moja kwa moja ngana nitajua kama yule mwanaume yuko kule ndani. Basi nikatoka kwenda kutoka kule nikakutana ngana mama yuko mlangoni pale. Ngana nikasema mama, ina maana wewe muda wote umekaa hapa tu unasikiliza sisi? Mama akaniambia hapana Anita, ngana nimefika hapa. Ngana nikasikia kama vile wewe unalia. Kaambia hapana, unajua huyu mkweli wako ngana ameteme kibao. Yaani kwa kweli amenipiga mama. Ngana hona mpaka alama hii. Ngana akaniambia ngana wewe yamekukwangua na makucha. Nikamwambia ngana hapana. Ngana tu antemire kibao. Mama akasema mbe, huyu mwanamume kupiga kibao ngana kama vile umepigwa na radi. Ngana kama vile ni makucha imepita ngana makucha ya kuku yamekukwangua. Ngana Anita. Nikamwambia hapana mama. Ngana amenipiga tu kibao niona kana kujibamiza pale kana nimejikwangua. Nilifanya vile tu kumridhisha mama, lakini kwa kweli yule mwanaume kile kibao alichonipiga kilikuwa ni kikali. Basi tena nikatoka pale, mama akaenda akachemsha maji akaanza kunikanda pole pole, akanikanda akanikanda akanikanda. Lakini kichwani nikawa nawaza sana yule mtoto, ile jambo ambalo limetokea pale. Unajua jambo lile alilofanya yule mtoto na baba yake ni jambo moja gumu sana. Yaani mpaka nilikuwa nafikia mahali nakaa nasema ngana nimezaa mtoto lakini ni jini. Sasa huyo mtoto huyu akikuwa na wenzake ngana si atakuwa anamaliza wenzake kwa sababu baba yake ndio tabia yake hiyo. Lakini baadaye nikasema hapana. Wacha mtoto akue tuone mpaka akifikia mkubwa tuone itakuwa ni nini. Kwa kweli mtangazaji, ngana miaka ikawa inaenda pole pole hivyo, ngana mtoto wangu anakuja kufikisha miaka 5, ngana tabia ikaanza kubadilika. Ngana mtoto akiwa akienda kuoga na wenzake, ngana siku moja akaenda kuoga kule, ngana katoto ka watu kakapotea tu. Kale katoto kamepotea. Moja kwa moja nikajua tayari mtoto wangu jambo kama hilo amefanya. Kwa sababu hata ndugu zake walikuja wakaanza kuuliza pale, mimi kwa kweli nikaa nimekaa kimya, ngana sikutaka kuongea chochote kile. Ngana mama yule mtoto aliyepotea na yeye akaja juu, ngana nikamwambia mama, ngana watoto walikuwa wanaoga wote huko, ngana kama wamerudi wamerudi wengine hawa. Naona wakongo tena pia na yake kiwemo. Sasa ukisema acha kulaumu mimi, mama, ngana nimechukua mtoto wako. Yule mama akaniambia ngana mtoto wako anaulizwa aongee. Yaani kwa kweli mtangazaji, mtoto wangu alikuwa anaongea na mimi tu. Akitoka hapa enda kuongea na baba yake. Ngana wote naenda kuuliza mpaka kesho mtoto wangu kuongea hivi aseme, lakini hawezi kuongea. Yaani kwa sababu nilikuwa naona mtoto wangu ana hawezi kuongea kwa watu ngana kwa jinsi mdomoni jinsi alivyo yale meno yake.
Lakini baadaye mzazi yule mtoto alipoondoka, nikamwambia mtoto wangu tantevi. Ngana mtoto wangu akanijibu kwamba ngana mama, angalia mambo yako haya ya kuhusu. Yaani kwa jibu ile alitoa mtoto wangu pale, nikajua moja kwa moja tayari huyu mtoto ngana amechukua mwenzake yule. Basi nikatoka pale nikaenda nyumbani kwa yule mama ngana kwenda kumpa tu fariji, kumwambia kwamba ngana mama, hili jambo limeshatokea, hapa ni watoto. Ngana kama watoto wengine wote wamesema kwamba huyo mwenzao ameondoka kwenye maji, lakini sasa unakuja kulaumu wangu tu kwamba kwa nini wangu hasemi. Ngana wa kwangu mama unapomuona kama hivyo tangu nimemzaa, ngana mtoto wangu kuongea mara kwa mara yeye huwa hapendi. Lakini yule mama akawa anasema hapana, ngana mtoto wako yeye angejibu tu kwamba yule mwenzao ameelekea wapi. Ngana yeye ndio mkubwa kwa wao wengine wote. Nikamwambia hata kama ni hivyo mama, lakini wale watoto wengine wote wametoa mrongo ile nyoka. Ngana wote tumejua, lakini tufanye kitu kimoja. Ngana kule walikuwa wakienda kuogelea pale ni kwenye maji, ngana ni kwenye ziwa. Tufanye tu wale watu wakienda wale waende wakaangalia yule mtoto kule ndani ya maji, ngana kama wakipata hata mwili wake, kwa kweli tuje tuvukie. Unajua ilikuwa jambo jepesi sana kwa yule mama ngana kukubali, lakini mimi ilibidi nijitolee. Kweli tukaenda tukaita wale wazamiaji ngana wakaja pale wakapiga wakazamia we, lakini kusema kwamba kupata ule mwili ule mtoto kwa kweli ilikuwa ni hamna. Lakini kichwani mwangu mimi nilifanya vile tu kuridhisha yule mama kutokana na jibu alinipa mtoto wangu. Ngana kuniambia mama, fanya mambo yako, ngana haya ya kuhusu. Kwa kweli nikashajua kwamba tayari mtoto wangu ili jambo kafanya jambo moja baya. Ngana tabia kama ile ilianza kunisumbua sana mtangazaji. Ngana nikaona mtoto huyu nimezaa. Ngana mtoto kuja kunipa taabu japo kuwa ni wa kwangu. Lakini ngana damu ni nzito, anasema kuliko maji. Na mtoto ni mtoto tu. Unajua ile jambo mpaka nikafika siku moja nikakumbuka yule dokta anazungumza ngana kwamba wewe kama wewe kwa kwenu huko peke yako, ngana hii mimba sio ya kutoa. Ngana kumbe kipindi kile ningejua hata hii mimba ningetoa kama mtoto ningejua anakuja kuwa hivi. Yaani mtangazaji, ngana wakati natoka kule kwa yule mama naenda nyumbani, mawazo yalikuwa ngumu kwenye kichwa ngana bali nikajikuta barabarani ngana kizunguzungu kimekuja kimenisamata ngana nikaanguka chini. Yaani kuja kupata fahamu ngana niko hospitali. Lakini baba niko hospitali pale ngana hakuja mume wangu ngana baadaye naona mtoto wangu anakuja ngana niangalia mtoto wangu kwa hasira. Yaani kuanzia kipindi hicho mimi amani kwa kweli kwenye mtima wangu ikawa haimo. Maana nikianza kuangalia ngana baba changamoto, mtoto changamoto. Huyu mtoto sasa hivi ana miaka 5 tu, huyu anaenda kutafuta wa 6. Ngana baba yake alisema akifika miaka 8 achukue apeleke kule shule. Yaani kwa kweli mtangazaji, kile kitu ambacho kilikuwa kitokea kule kiliniumiza sana kichwa. Ngana hata ile biashara nikawa naona biashara ni ngumu, japo kwa ni biashara inayoingiza pesa. Lakini baada ya kutoka pale hospitali ngana tukawa tumeondoka tunaelekea nyumbani, niko mimi na mtoto wangu ngana na mume wangu. Ngana tunatembea tu kwa mguu taratibu huko tunazungumza. Ngana baba yake nikasikia anasema kwamba huyu mtoto ikifika hii miezi 6, ngana nilisema aondoke mwezi wa 10 hapa au wa 8, ngana miezi 6 hii nichukue nipeleke. Ngana kule aenda akaanze tena shule hata chekechea. Nikasema mbe wewe mwanaume wewe, ngana wewe ushindwa kuwa na huruma. Yaani mtu anatoka hospitali ngana sijafika hata nyumbani. Unaanza kuzungumza jambo la kuchukua huyu mtoto na kuanza kupeleka huko. Nikamwambia hapana. Ngana ulisema mtoto huyu mpaka miezi 8. Na mimi kwa kusema kwamba miaka 8 huyu mtoto atoke hapa aende kule, hilo jambo sitaki kulisikia. Shule ziko nyingi tu, ngana huyu mtoto atatafuta hapa. Huyu mtoto ataenda asomee huko. Lakini huyo mwanaume akaja akanitazama mimi jicho baya, akaniambia ngana usipangie masharti, mimi ni mwanaume wewe ni mwanamke. Ngana baadaye akageukia mtoto akamwambia ngana wachana mama yako huyu anaongea mambo mengine ya ajabu ajabu hapa. Yaani kwa kweli kitu kama kile mtangazaji, nilienda nyumbani ngana kinaumiza sana moyo mimi. Yaani nimekuja kupika nyumbani ngana bado natafakari watu wawili, baba na mtoto. Kwa yale matendo anakuwa anafanya pale kwa ule muda, ya kweli alikuwa anaumiza sana. Hata kama nasema kikweli, lakini eti kwamba tunakimbilia ndoa ngana mtu kuolewa, hata mimi niliposema kwamba naolewa tena nimepata mwanaume, yaani hata ni bora kipindi kile ningebaki vile vile tu kuliko haya mambo nilikuwa napitia pale. Kweli mtangazaji, ngana kama watu wako kwenye ndoa, Ndoa zenyewe ni kama hizi kwa kweli. Ngana nikafika nyumbani, mama aanza kunibembeleza mimi ngana kunipa pole, nikamwambia mama wewe acha tu. Wewe unabembeleza na hili lakini bado kichwani limo lingine. Mama akaniambia kwa hiki, nikamwambia mama ngana naona huyu mwanaume tena anasema kwamba huyu mtoto sasa hivi alipitia tu hiyo miaka 6 achukua apeleke. Ngana mama akasema wachana naye, mimi ni mtu mzima. Takuja niite yeye tukae hapa tuzungumze. Kwa kweli kitu kama kile nikaona kama ile mama anaenda kupoteza muda wake. Lakini mama nikaona kang'ang'ana we kang'ang'ana, nikasema kazi kwako mama. Maana hili umelitaka wewe, wacha nikuachie, wewe ni mtu mzima. Basi mama ile katagia usiku ile mwanamama anakuja tu akapika pale akaweka nje, wakaanza kuzungumza naye. Lakini yule mwanaume alimpa mama jibu moja tu akamwambia ngana mama, ile swala ngaja nikaongea na mke wangu. Ngana mke wangu akinipa jibu zuri ngana nitakuja nikwambie. Sasa ngana mimi anakuja kuongea na mimi nini, akatemesha hiyo masharti yote kuniambia ngana mwana mtoto anachukua anapeleka kule. Unajua jambo lile unazungumza nini, nimesimama kwenye kona ya mlango yani nilikuwa nasikiliza wao kile kinaongelewa pale. Baadaye mwanamama anaingia ndani ngana niliwe nikamtazama kwa nguvu, nikaona huyu basi tungana, kwa sababu mimi ni mwanamke, wacha niwachane naye. Alienda akaingia ndani ngana kupika kafunga tu mlango, ngana kamaliza kufunga mlango, nikaenda mimi kugonga mlango wake, lakini hakutaka kufungua. Nikajua tayari huyu mwanamke hataki kufungua kwa sababu moja tu. Ngana kaisha chukia na mama, akajua nimezungumza na mama nini. Kwa kweli nikatoka pale nikawata mama nje, nikafika nikamwambia ngana mama, huyu mwanamume ungeachana naye tu. Hichi kitu ambacho umekuja kuongea naye hapa, hichi kitakuja kuleta matatizo baadaye ngana kwangu mimi. Ngana tayari hapo alipo ameshachukia. Lakini huwezi amini mtangazaji. Kile kipindi naongea na mama pale, naongea jambo kama lile, ngana yule mwanamume tena nikasikia anafunga mlango anatoka nje. Ngana kabeba na kibegi kwa ngana anaondoka, nikasema mbe. Huyu mwanaume tena akachukua na kibegi hiki. Ndio safari imeanza kuondoka kwamba anaandaa maandalizi ya kupeleka ngana mtoto wake. Lakini kumbe alikuwa na mambo yake, muda huo akatoka akaenda. Na mimi nikarudi ndani mkuu kwenda kuangalia mtoto kama yule amelala, kwani nikakuta mtoto amelala kitandani pale. Lakini nikaangalia mtoto wangu kwa hasira. Ngana mtangazaji, unajua paka roho nyingine ikaanza kuniambia ngana nichukue kamba nivunge huyu mtoto hapa. Ngana asipate hata nguvu ya kunyanyuka baadaye aje afanye jambo lingine. Lakini nikasema naweza nikafanya hivi, ngana baba yake akija hapa na tabia yake aliyo nayo ile, anaweza akafanya mimi jambo baya, nikajikuta tayari hata mimi pumzi imetoka. Na ngana siku moja ashaniambia kwamba hata akisikia siku moja mdomo wangu umetoka umepapata kuzungumza lolote lile juu ya huyu mtoto kutangaza kwa watu, ngana mimi natoa pumzi. Kwa kweli niangalia yule mtoto, ngana yule mtoto baadaye kumbe anajua mama ananiangalia, ngana mtoto wangu alisimama kitandani akaniambia ngana mama, unaniangalia hivyo unataka kunifanya nini? Unajua nilishituka. Ngana nikashituka nikaangalia mtoto kwa nguvu. Nikasema ngana huyu mtoto nimekaa hapa najua kwamba kasinzia. Kumbe ngana mtoto huyu yuko macho anaona kila kitu. Basi niliwachana na yule mtoto pale, mimi nikaa nimetoka nje. Ili kwanza nikafanya mambo mengine. Lakini nafika tu nje ngana nikakuta mama kakaa pale ananiuliza ngana Anita, sasa hivi mji wako umekuwa ni watu tu kurumbana rumbana ngana marumbano kila wakati. Lakini kuko mkukora. Nikamwambia ngana mama, hii familia yangu kwa kweli sasa hivi ngana inanivuruga sana. Tena inaponivuruga mama, yaani kikweli nashindwa hata kujua nifanye nini. Ngana mama akaniambia unajua changamoto kwenye familia kama hii wewe inakuwepo, lakini nashangaa nyinyi changamoto zenu, ngana mtoto mmoja tu mnaanza kuona changamoto za ajabu ajabu kama hizo. Nikamwambia kwa kweli mama, unajua nini? Baba huyu mtoto ngana bwana anazidi kuvuruga akili yangu. Lakini wacha niwachane naye. Bila atakapoamua kufanya yeye ndio hivyo. Lakini ngana baadaye mama akaniambia lakini mwanangu, ngana ukiangalia ni ukienda Musoma pale, ngana shule ziko za boarding nyingi, ngana utachukua huyu mtoto upeleke boarding pale. Ngana te mjini hiyo ukienda ngana hata Mwanza, ukifika kule ngana shule za boarding ziko ngumu. Ngana ukifika pale moja kwa moja tu mtoto unapika unaweka pale unalipia hela, ngana hela uko nayo nyingi tu hapo. Nikamwambia ni kweli mama, lakini jambo kama hili ngana baka tuzungumze na baba yake. Ngana baba yake akikubali jambo kama hili, mbona mimi nafanya moja kwa moja. Ngana mama akaniambia hapana. Ngana mwanangu, acha nikusaidie. Kama unataka huyu mtoto akusaidie wewe kwa baadaye, ngana peleka shule ya boarding. Ngana kapika ukiacha kule, jambo linakuwa ni chema sana. Kikubwa tu zingatie kitu kimoja. Ngana wewe unachukua chisento unatuma kule. Basi Ngana kama sasa hivi mambo mbona imekuwa mtandao umekuwa ni mwingi, ngana mtandao umevanuka. Ngana unachukua tu pesa unawekea benki kwenye akaunti yake, ngana moja kwa moja anapokea yeye kula anafanya mambo yake shuleni. Kwa kweli nikaona ni jambo jema, lakini nikamwambia ngana mama, mtoto mwenyewe sasa hivi hapa ngana ndio ana miaka 6. Ngana paka aje afikishe hiyo miaka yote. Ngana sio leo, acha kwanza tukute tunafanya mambo mengine, ngana ikiwa tayari jambo kama hili tutafanya tu, mtoto ataenda shule. Kwa kweli tulitulia pale nje, tukawa tunaenda kuzungumza na mama, ngana baadaye naona Shasha anakuja. Ngana kwa sababu pale kijijini ilikuwepo kwamba usafiri kusema kwamba eti unatoka pale ngana umepita eti raba ngana imepita kinyara cha gari au imepita sijui ngana pikipiki. Ngana pikipiki ukiona mtu kapita na pikipiki pale, ngana hujue huyu raba amekuja kufanya biashara yake nyingine. Lakini kwa kweli usafiri mkubwa pale ulipokuwa kwenye kile kizinga pale wengi sana tulikuwa tunatumia ngana baskeli. Ngana ukitaka upate usafiri ngana boda boda, utoke pale mpaka uende center kule ngana uzunguke. Ingekuwa ni mbali ngana kutoka Nyerere kusema pite nje ya barabara. Ngana ni mbali. Ngana ukitoka pale labda uchukue tu pale hapa ngana uende mchangani ngana urudi moja moja kwa moja mpaka ngana uingie kule Ngoma. Jambo linakuwa zuri ngana kule mambo mengine unakuta ngana mambo machomo. Basi ngana nikaona Wambura nani Chacha wetu anakuja akiwa anaendesha kile kibaskeli. Ngana akafika pale, ngana alikuwa Chacha wetu kama vile ni mtu aliyejaa furaha nyingi. Ngana nikauliza Chacha, ngana bwana umekuja umejaa furaha sana. Ngana Chacha akaniambia, ngana dada, leo biashara ya leo, yaani biashara ya leo imeenda ni nzuri yani kwa kweli. Nikamwambia kwa kweli Shasha, ile jambo unalozungumza naweza nikaabiki, maana furaha uliyokuja nayo hii sijawahi ona umekuja na furaha kama hii. Maana kwa kweli Shasha alifanya ile biashara kwa haraka haraka siku hiyo, ngana mambo yakawa nimeenda ni mazuri tu. Basi tukakaa pale nje, ngana tukaanza kuongea na mambo mengine, tukakumbushana mengine na ya nyuma, tunataniana mimi na Shasha wetu. Ngana lakini tulikuwa tukizungumza jambo kama lile, lakini baadaye nikaona Shasha anakuja anakunjia sura yule mama, ngana ananiambia kwamba ngana dada, huyu mama mpaka umeleta hapa, huyu mama kwa kweli mimi moyoni hayumo. Ngana huyu mama nakukimbiza hapa. Yaani mambo aliyokufanyia huyu mama kwa kweli dada, hili jambo mimi nilikuwa nimekaa nalo tu kwenye moyo. Ngana leo ngacha tu nizungumze kwa kweli hapa. Kama unakimbiza huyu mama ngana ukimbiza mama ngana gari amekufanyia wewe, huyu akabaki kukaa hapa. Ngana umemsaidia sana, lakini cha ajabu ngana umemtaji, ngana amefika huko amefanya jambo lingine ambalo la kufanya paka uende ukalale ndani. Tanga mtevi Shasha wetu. Mambo mengine haya huwa unaachana na hiyo. Maana kwa sababu huyu ni mama yetu. Na kwa sababu ni mama huyu tusifanye hivyo. Lakini wakati nazungumza na Shasha lile jambo, ngana yule mama nikaona anaanza kuweka mikono kwenye kichwa, ngana akaanza kupiga ukunga na akabu akatemere kelele, ngana akarira we. Huko ananyanyuka akaanza kulibatangea kwenda paka kwenye kaburi la Wambura kule, ngana akafika kwenye kaburi la Wambura kule akafika akalalia pale. Mama alilia, ngana paka mimi mwenyewe nikaanza kulia. Nikamwambia Shasha, hili jambo unafanya kama hili kwa mzazi umekosea. Amejisikia vibaya. Wewe ni mzazi ndio, lakini tuachane na wewe. Ona sasa umeanza kukumbuka na mengine ya nyuma, ngana mama ametoka hapa sasa hivi ameenda kwenye kaburi la mtoto wake pale, ngana analia, anaanza kukumbuka mtoto wake. Mpaka mama anasema ngana Wambura wangu ungekuwepo hapa, mambo kama haya Chacha anayezungumza hapa asingekuwepo.